MBTV, dira ya maisha yako.
Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kumswalia swala na salamu Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo utakapowatazama wanadamu na walimwengu utawakuta Wa ma fiha, kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Haya ni matamanio wanatamani wale waliokufa, wanatamani kurudi kumsabihi Allah, kusoma Qur'ani, kuleta dhikri na kufanya kheri mbalimbali na kutoa sadaka zao katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuisimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasimama usiku wakafanya kheri, hawa watu watakuwa na kheri kubwa mbele ya Allah. Lakini anayepoteza chansi hizi, ndugu zangu katika imani, haya majuto ni mabaya sana. Vile vile katika watu maiti ambao kwamba wanajuta, umniyati baadhihim, majuto ya baadhi yao, allau mata walaysa alayhi, mtu anatamani angekuwa amekufa na yeye hana liakhadhi daini, hana deni la mtu yoyote. Angalia hatari ya mtu atakapokufa na deni. Wale waliofariki wana madeni, angalia uzito wanaokutana nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hata lau kana, hata kama ingekuwa rialan au alfan au mia, iwe ni riali moja, iwe ni 100 ama ni 1000, lianna minhum man mata mundu sinin, kuna wenzi wao wamefariki tangu miaka iliyopita, adidan, tena miaka kemkem iliyotangulia, wama zalat ruhuhum muallaqa, lakini bado roho zao zimening'inizwa, hawajaanza kupata kheri na walishakufa miaka iliyopita, na ni watu wa mali zao ni nzuri, lakini wamekufa na madeni, bali roho zao zimening'inizwa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia maneno haya akisema, nafsu mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda alayhi anhu, nafsi ya mu'min imening'inizwa na deni mpaka atakapolipiwa lile deni. Hebu angalia, achilia madeni ya halali mpaka watu wanaingia madeni ya haramu. Watu wanaingia kwenye mikopo mpaka mikopo ya haramu, kama ya halali yana mazito namna hiyo mbele ya Allah, simulize yule aliyeingia kwenye mikopo na mikopo yenyewe ya haramu. Je, ana hali gani ndugu zangu katika imani? Mikopo ya riba, mikopo mbalimbali leo imewekwa katika nchi zetu na watu wametumbukiza, vijana wamejaa humo. Hili ni jambo la hatari ndugu zangu katika imani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyopokea katika Imam Nasai min hadithi Muhammad ibn Jahsh radhiyallahu anhu, anasema maneno haya. Siku moja Mtume aliapa maneno mazito akasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake. Sikiliza kiapo cha Mtume, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, lau anna rajula, laiti ya mtu kutila fi sabilillah, atakufa katika njia ya Allah, atakufa kwenye maraka, ameitoa maisha yake, amekubali kichwa chake kusambazwa na mwili wake yuko wazi kwa sababu ya kutetea dini, na akafa katika hali hiyo. Mtume anasema lau anna rajula kutila fi sabilillah, laiti mtu amekufa katika njia ya Allah, thumma uhya, Mungu akampa uhai mara ya pili akarudi duniani, thumma kutila, kisha akauawa mara ya pili, thumma uhya, kisha akapewa uhai, thumma kutila, kisha akauawa, ma dakhala aljanna, subhanallah, hataingia peponi hata yuqda anhu dainuhu, mpaka deni lake lilipwe. Mtu huyu si kufa mara moja katika njia ya Allah, mara mbili mpaka mara tatu, lakini ma dakhala aljanna hatta yuqda anhu dainahu, mpaka deni lake liweze kulipwa. Ndugu zangu katika imani, dainuhu, deni lake lilipwe. Haya waliofariki hivi sasa ndio wanayotamani warejeshwe, walipe yale madeni ya watu, hata kama wataamua kuuza kila kitu, kama ni majumba yao, wako tayari kuyauza majumba yote walale barabarani, lakini wakave deni walioliacha. Hata kama ni magari yao, wako tayari kuyauza yote, lakini mtu atembee peku bila ya viatu, bila ya chochote, Amekufa hana deni. Hizi ni katika baadhi ya mambo ambayo kwamba wanayatamani wale waliokufa, lakini hawawezi kuyapata. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-Karim wa nafa'ana bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu, haya ni katika mambo ambayo kwamba ni baadhi wanayatamani wale ambao kwamba wamefariki, lakini kutamani kwao hakubadilishi kitu. Lakini wewe uliokuwa hai unaweza kubadilisha kila kitu. Lakini wengi wetu tuko katika mughafala. Hebu angalia hawa ambao kwamba leo wanakufa wana hali kama hizi, wanayatamani haya, lakini hakuna tija juu ya matamanio yao. Vile vile tukizungumzia mtu mwingine katika matamanio ya watu, kuna watu wanatamani allau mata walaysa bainahu wa baina akhi, anatamani laiti angekuwa amekufa, hakuna kati yake yeye na ndugu yake qati'atun, wamekata undugu au khisamun, ama ugomvi. Kuna watu waliofariki wana magomvi na wenzi wao. Hawa katika vitu wanajutia kabisa, kwa nini amekufa na huku amemkata ndugu yake, baba yake mmoja, mama yake mmoja. Hawa ni ndugu wamekatana, ni marafiki wamekatana, ni majirani wamekatana, hawazungumzi mpaka wanakufa na hali hiyo, wanadhani ni raha. Na mtu mpaka anasema sitazungumza na wewe na hata jeneza langu wala nakuomba usinishuhudie. Anajiaminisha akiwa yeye anajua, anajiona ni shujaa, anaweza kuongea anachotaka, lakini amesahau huko mbele kuna habari nzito zitawasibu miongoni mwao ni wale waliokufa huku wamekatana na ndugu zao katika imani. Alikuwa anasali, anafunga, anafanya kheri zote, lakini amekatana na ndugu yake, hawazungumzi. Amekatana na Muislamu mwenzake, hawana alaka yoyote. Uadui uko kati yao mpaka wakatenganishwa na mauti. Ndugu zangu, hili ni jambo baya sana. Hawa watu wanatamani alla usalahu ma ikhwanihim wa jiranihim, wanatamani wangerudishwa wakaweza kufatana na ndugu zao na majirani zao na majamaa zao, lakini haiwezekani hivi Kati yake yeye na ndugu yake wamekatana, kati yake yeye na Muislamu mwenzake hawazungumzi. Basi huyu mtu aliyekuwa na sifa hii, fayuqalu, ataambiwa andhiru hadhaini hatta yasaliha, waacheni hawa mema yao yasikubaliwe, swala zao zisikubaliwe, hija zao zisikubaliwe, mpaka waje wapatane. Wapatane, huyu mmoja ashakufa, mmoja yuko hai. Andhiru hadhaini hatta yasaliha, mara ya kwanza. Akasema ya pili, andhiru hadhaini hatta yasaliha. Akasema mara ya tatu, andhiru hadhaini hatta yasaliha, waachieni hawa wasikubaliwe matendo yao, maanake wamekatana wao na wao mpaka wapatane. Sasa ndugu zangu katika imani, je, waliotangulia wamekufa hivi sasa, wamekufa na vinyongo, hawa watu watapatana saa ngapi? Haya ni katika matamanio wanayoyatamani waliokufa, lakini hawawezi kufanikiwa. Ndio Allah akatuambia katika aya Sura Al-Munafiqun, akituambia ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi irji'un, fayaqula rabbi irji'un. Ataomba Mungu amrejeshe, ataomba nafasi ya kurejeshwa duniani, lakini yeye atarejeshwa? Faasadaka wa akun minas salihin, Mungu nirejeshe, ufanye nini? Nikatoe sadaka, nikatoe kile nilichokuwa nao, na vile vile niwe miongoni mwa watu waliotenda mema. Kwa nini anatamani? Ameona thawabu zake zilivyokuwa kubwa mbele ya Allah kwa yule ambaye kwamba anatoa hata kama ni kidogo, lakini kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema fa asadaka wa akun minas salihin, Mungu nijirejeshe nikatoe sadaka niwe miongoni mwa wale watakaofanya wema. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah atairejesha nafsi. Huwezi kurejeshwa wakati utakapokuwa umefika. Sasa ndugu zangu, haya ni baadhi ya matamanio, ni mengi wanayoyatamani waliokufa, lakini hawawezi kuyapata. Sisi nafasi hiyo tunayo, kila mmoja aiangalie maisha yake yaliyobaki yatengeneze, ili asiwe miongoni mwa wale watakaojuta, alafu yasiwasaidie chochote majuto yao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu an khulafa'il arba'a Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an kulli sa'iri sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma rudd al-muslimina ila dinika raddan jamila. Allahumma rudd al-muslimina ila dinika raddan jamila. Allahumma ahbib ilayna al-iman wa zayyin fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya rafi'a ad-darajat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.